الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ الرسالة وادى الامانة ونصح الامة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به. ويقول سبحانه في وصف أهل الجنة: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika kuhusiana kumcha yeye subhana ndiyo wasia wake Allah azza wa jal kwa wale waliotutangulia na ndiyo wasia wake kwetu sisi. Anasema subhanahu fil Qur'an al-Karim: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu kama tulivyowahusia nyinyi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amefuzu na amefaulu yoyote ambaye atajipamba na sifa ya uchamungu. Na kwa hakika katika uchamungu na ukamilifu wa uchamungu ni kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ibadatihi wa fi muamalatihi wa fi akhlaqihi, kumuiga alayhi salatu wassalam katika ibada zake, katika miamala yake na katika tabia zake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa na kumtukuza na kumsifia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika ibada zake kama alivyomsifia katika akhlaqi zake na kama alivyomsifia katika tabia zake. Na akatuamuru sisi umma wake na wafuasi wake tumfanye kuwa yeye ndiye kioo chetu. Faqala subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa hakika mnacho kielelezo na kiigizo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atakayemuiga ni yule ambaye Anaitaraji siku ya mwisho kwenda kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazisifia tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kutwambia ndani ya Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad tabia ulizonazo ni tabia tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine nimetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili nije kukamilisha tabia njema. Na katika tabia alizosifika nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-amana, ni tabia ya uaminifu. Fakanat Quraish tulaqibuhu qabla bi'thatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisadiq al-amin. Kama tunavyotambua, Makuraish walikuwa wanamuita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla ya kupewa utume as-sadiqul amin, mkweli aliye mwaminifu. Hivyo basi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisifika na sifa ya uaminifu kabla ya kuteremshiwa Qur'an. Ndiyo maana alikuwa sehemu salama kwa ile jamii iliyokuwa inamzunguka wakati ule, kumfanya kuwa ndiyo benki, ndiyo sehemu ya kwenda kutunza mali zao na vitu vyao vya thamani, na hawakuwa na shaka kwamba ukiweka vitu vyako kwa Muhammad alayhi salatu wassalam utavikuta salama salmini. Ndio maana tukirudi ndani ya historia, wakati Allah azza wa jalla alipomwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam afanye hijra min Makkah al-Mukarrama ila al-Madinati an-Nabawiyya, alimuacha Ali ibn Abi Talib nyumbani kwake, na katika majukumu aliyomwachia azirudishe zile amana alizokabidhiwa kwa wale ambao walimkabidhi amana hizo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haitoshi zaidi ya hapo, Allah azza wa jalla kutuamrisha tumuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia ametupa amri ya kujitegemea sisi Waislam tuwe waaminifu na tuchunge amana. Faqala subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni pale mtakapoaminiwa mzirudishe amana kwa wale waliokupeni amana zao. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kututahadharisha na sifa ya khiana na kutuhimiza tuwe waaminifu, anatuambia kwamba sifa ya khiana si sifa ya Muislam bali ni sifa ya mnafiq. Qala alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khan. Alama za mnafiki ni tatu: anapozungumza anadanganya, na anapotoa ahadi hatekelezi ile ahadi, wa idha tumina khan, na anapoaminiwa anafanya khiana, halindi amana wala hawi mwaminifu. Muislamu anayemwamini Allah azza wa jalla, anayemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili akamilike katika sifa zake na maadili yake, ni lazima vile vile ajipambe na sifa ya uaminifu, sifa ambayo kwa Waislamu, wachilia mbali wale ambao si Waislamu, kwa Waislamu inakaribia kuwa ni historia. Ni wachache sana katika Waislamu ambao bado mpaka hivi sasa wanajipamba na sifa hii aliyojipamba nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunapozungumzia uaminifu, uaminifu unaingia kwenye sehemu nyingi na sehemu pana. Miongoni mwa sehemu ambazo uaminifu unahitajika ni uaminifu katika kuyatekeleza yale tuliyoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuna maagizo ametupa na kuna makatazo ametukataza, na Muislamu ameyabeba haya maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, hakika sisi tulipeleka amana ili ichukuliwe na mbingu, ibebwe na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, hivi vyote vikakataa kuichukua hiyo amana.
Wahamalaha al-insan, lakini mwanadamu akaibeba hiyo amana. Nini maana ya amana tuliyoibeba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni yale maamrisho ya Allah azza wa jalla na makatazo ya Allah azza wa jalla. Wa hadhihi hiya al-amanatu al-udhma, na hii ndiyo amana kubwa. Ni khiana iliyoje kwenda kinyume na maamrisho ya Allah azza wa jalla. Ni ubaya ulioje kuyafanya yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni khiana ambayo hakuna khiana baada yake. Kwa hiyo khiana kubwa ni kwenda kinyume na maamrisho ya Allah azza wa jalla. Muislamu ambaye ni mwaminifu, uaminifu wake unaanzia kwenye kuyasimamia yale aliyoyaelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kuyatekeleza maagizo na kuyaacha makatazo tuliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ya amana, al-amana fi hifdhi al-wada'i, ni uaminifu katika kutunza haki za watu. Mtu amekuletea mali yake, kitu chake cha thamani. E bwana, mimi nina safari, labda nitakaa huko ninakokwenda miezi miwili, miezi mitatu, mwaka. Wewe ni ndugu yangu katika iman, naomba nitunzie hii amana yangu. Muislamu aliyekamilika katika imani yake hawezi kudokoa katika ile amana, awe na dhiki atakavyokuwa. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maisha gani ya raha aliyowahi kuyaishi? Ni utajiri gani aliyowahi kuwa nao? Lakini alikuwa anapewa vitu vya thamani, hajawahi hata siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kudokoa ama kumega chochote katika amana za watu alizokuwa amekabidhiwa. Usitengeneze dharura kwamba hali ilibana, sikuwa na hela ya kulipa kodi, nikaona nijikopesha alafu nitakuja kulipa. Watoto walikosa chakula, nikaona nichukue nitakuja kulipa. La, laisa hadha min al-amanati fi shay. Kama umekabidhiwa cha mtu, kitunze kama kilivyo, hata kama utakuwa na dhiki kiasi gani, madamu hujaruhusiwa kutumia usitumie. Bal wema waliotangulia katika mifano mizuri kwenye uaminifu waliotuachia, alikuwa mmoja wao anapokabidhiwa kitu, kama amepewa milioni 1 na mwenzake amwekee, siku anakuja kudai ile milioni yake, anampa milioni ile ile, kwa maana pesa zile zile. Hawakuwa tayari hata kubadilisha noti kwamba nina 10,000 natoa kwenye hii amana nitarudishia, madamu 10,000 ni ile ile. La, makanu yafaluna hadha. Kile kitu alichopewa kinabaki vile vile, hata kama alikuwa anaweza kukitumia alafu aweke mbadala wake, lakini kwa uaminifu waliokuwa nao hawakuwa wanathubutu hata kubadilisha, pamoja na kuwa ni vitu ambavyo vinafanana kama pesa na mfano wake. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya uaminifu ambao Muislamu anatakiwa kuwa nao, al-amanatu fi hifdhi al-wada'i, kuwa mwaminifu pale unapopewa vitu vya watu uvitunze, basi vitunze kama ulivyokabidhiwa. Na kwenye hili, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuwa waaminifu ni pale mtu anapokukabidhi familia yake, iwe ni watoto ama watoto na mama yao, kwamba bwana, mimi nina safari naenda sehemu fulani, wewe ndiye jirani yangu hapa, naomba kwa lolote, madamu hutovuka mipaka ya sheria, basi unichungie hii familia yangu. Kama kuna lolote tuwasiliane, lakini kama kuna jambo lina mahitajio ya hapa hapa, naomba hawa wakuone uwasaidie, tutakuja kuelezana nitakaporudi. Hii pia ni amana ambayo mtu anatakiwa aitunze. Ndiyo maana katika madhambi makubwa aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni mtu kuifanyia khiana familia ya jirani yake, wakati ambao yeye alitakiwa kuwa mlinzi wa hiyo familia, alitakiwa awe msaada kwa hiyo familia, alitakiwa awe ndiye mtetezi kwa hiyo familia. Lakini leo maal asaf utakuta mtu anamvizia jirani yake hayupo, anakwenda kufanya madhambi na mke wa jirani yake. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika madhambi makubwa ni mtu kuzini na mke wa jirani yake. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama jirani ulitakiwa kuwa ngao, kuwa msimamizi, kuwa mtetezi, kuzuia tabu na madhara ambayo huenda yangemsibu jirani yako. Sasa wewe leo ukiwa adui, ukiwa simba, ndio unakwenda kushambulia kwenye nyumba ya jirani yako, kweli unastahiki kupata adhabu kubwa. Wa min al-amanati aidan, na katika sehemu za uaminifu vile vile Ni kuwa mwaminifu pale unapokopa kwa mtu ama unapochukua kitu kwa mtu kwa lengo la kumrudishia utakapomaliza matatizo yako na haja zako. Wallahi leo Waislamu bila ya kufichana tunaogopana kukopeshana. Hata yule ambaye Allah kamjalia uwezo na ana moyo wa kutoa, lakini anafikiria nikitoa kweli nitalipwa. Na inawezekana ana orodha, kuna fulani nilimkopesha mpaka leo namba yangu kaiblock. Kuna fulani nilimsaidia alikuja hapa analia, lakini mpaka leo akiniona hanisalimii. Kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, wa kulluhum muslimun, na wote hao wanaowataja ni Waislamu. Fa aina tadhhabun? Waislamu tunakwenda wapi? Mimi nilishamfuata bwana ambaye kidogo ana uwezo, nikamwambia ya shekhe, msaidie fulani, akipata 200,000 huyu anafanya biashara, huyu akipata 300,000 anafanya biashara na ana uwezo mkubwa masha Allah. Akanambia kweli ustadhi, niko tayari, lakini labda nitoe utoaji ambao si deni, niamue natoa sadaka, sitolipwa tena wala sitodai, lakini kama nitakopesha na listi ya zaidi ya watu 50 Waislamu, tena wana sunna, muonekano mzuri, khamsa salawat, mavazi yao ya Kiislamu, mionekano yao ya Kiislamu, lakini wameniumiza. Na huenda anayasema haya kuna baadhi ya watu na wagusa kwenye vidonda walivyo navyo, mtaniwia radhi, lakini kikubwa Waislamu tunatakiwa tubadilike. La imana liman la amanata lah, haiwezi kukamilika dini ya yule ambaye si mwaminifu. Kama wewe si mwaminifu, dini yako vile vile ina mashaka. Ndiyo maana katika tabia zote alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Makuraishi hawakuona tabia yenye nguvu kushinda tabia ya uaminifu kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wewe ambaye ni mfuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadha huwa Rasulullah ittasafa bil amana, huyu ndiye mtume amesifika na sifa ya uaminifu. Hii sifa ya uaminifu wewe umeipeleka wapi? Lakini katika sehemu ambazo tunatakiwa kuwa waaminifu ni pale unapokabidhiwa kazi ya mtu ukawa na nafasi ya kuwaeka wengine kwenye hiyo kazi. Ili mnielewe vizuri kwenye aina hii, tuchukulie labda kazi za serikali au kazi za taasisi ambayo ni taasisi kubwa. Kuna afisa ajira, sijui kuna nani, kuna nani, wale ambao panapohitajika watu wa kufanya kazi, wao ndio ambao wana nafasi ya kusema fulani anafaa, fulani hafai. Kama una nafasi hii, tambua kwamba hii nafasi ni amana. Kwa hiyo usitoe kazi kwa fulani kwa kuwa ni mtoto wa mjomba, usitoe kazi kwa fulani kwa kuwa ni shemegi, usitoe kazi kwa fulani kwa kuwa ni mtoto wa dada. La, mpe kazi yule ambaye ana sifa ya kupewa kazi, hata kama hamuhusiani, la min qarib wala min baid. Na haya ndiyo maelekezo ya Qur'an na ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim, mnakitambua kisa chake alipofanya hijra kutoka Misri kwenda Madian. Amefika katika mji wa Madian, yakatokea yaliyotokea, akatoa msaada kwa wale mabinti wawili, wakaweza kuwanywisha maji wanyama wao, wakarudi nyumbani. Mzee akastaajabu, mbona leo mmerudi mapema? Wakamwambia, ya abana, kisimani leo pametokea 1 2 3 4 5. Mzee akasema, kamuiteni huyo kijana ambaye amewasaidia, na maneno nataka kumwambia. Kweli kijana ameitwa, ambaye ni Nabiyullah Musa, shabab mwenye nguvu. Wale mabinti wakatoa pendekezo kwa mzee wao kwamba mzee huyu jinsi tulivyomuona kweli anastahiki kuajiriwa, anastahiki kuwa anafanya kazi hapa kwetu. Lakini angalia sifa walizozitaja alizonazo Nabiyullah Musa, na ndiyo sifa ambazo anayepewa kazi yoyote anatakiwa kuwa na hizo sifa. Qalat ihdahuma ya abati istaajirhu, akasema mmoja kati ya hawa wasichana wawili, ya abati, ewe baba yangu, istajirhu, mpe ajira huyu, inna khaira man istajarta alqawi alamin, hakika mtu bora wa kupewa kazi ni yule mwenye nguvu alafu muaminifu.
Angalia sifa ya amana inaingia katika kuajiri, lakini inaingia kwa yule anayeajiriwa. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mtu bora wa kupewa ajira ni yule mwenye nguvu ya kuifanya kazi na muaminifu vile vile katika ile kazi ambayo ataipewa. Wewe uliyepewa kazi unatakiwa kuwa mwaminifu, lakini wewe unayetoa kazi pia uwe mwaminifu katika kazi unayoitoa. Na hizi sehemu mbili zote zimeyumba. Anayetoa kazi hajali. Ndio maana siku hizi wanasema usipopenyeza rupia hutoishi. Inawezekana una certificate yote, qualification zote unazo, una ubora, lakini watu hawawezi kukuelewa, nini? Hawakutambui. Huyu kaleta mtoto wa shangazi, yule kaleta mtoto wa mjomba. Tena mara nyingine inawezekana wallahi kazi ni kazi za umma, sio kazi ya shemegi yako, wala sio kazi ya dada yako, wala sio kazi ya mjomba wako. Raia wamekuchagua wakakuweka, simamia hili swala, unajaza familia yako. Hadhihi khiana, hii ni khiana, huu si uaminifu. Unapopewa kazi ya watu uisimamie, basi jitahidi kadri unavyoweza, wale ambao utawaweka pale wawe ni watu ambao wana sifa. Abu Dharr Jundubi ibn Junada anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, istamilni, ewe Mtume wa Allah, nipe kazi, mimi nina uwezo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia ya Aba Dharr, innaka dhaif, hakika wewe ni dhaifu, majukumu huyawezi. Innaha amana wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, majukumu haya ni amana, na siku ya kiyama kama hutafanya vizuri hapa duniani, wallahi utakuja kujuta. Watu wanakimbilia sana vyeo, lakini cheo Waislamu ni moto. Inawezekana unazunguka kwenye kiti, wewe ndio bosi, kila anayekuja anakulilia, utaliliwa, lakini mwisho wa siku utakufa. Dhulma zote ulizozifanya utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna watu wananuka dhulma, kuna watu wananuka unyang'anyi, kuna watu wananuka mali za haram kwa nafasi walizopewa. Huyu ni mkuu wa kitengo fulani, huyu ni mkuu wa idara fulani. Watu wanapata tabu, hawapati haki zao isipokuwa baada ya kuhonga. Wallahi cheo cha aina hii Muislamu kikimbie. Ni bora uishi maisha dhalili, huna kitu, lakini hakuna haja kulilia hivi vyeo ambavyo yauma alqiyama utakwenda kubanikwa fi nari jahannam, iyadhan billah. Sasa wewe ambaye unatoa ajira unatakiwa kuwa mwaminifu, na wewe ambaye umepewa kazi pia uwe mwaminifu. Leo kuna mtu kazi yake ni masaa 8, anafanya ujanja, anakaa kazini masaa 4, na hayo masaa 4 pia hayatendei haki, lakini ngoja mshahara uchelewe, wallahi anaweza kuandamana. Nini? Tunataka haki zetu. Unadai haki yako wakati wajibu wako hujautekeleza, na hakuna haki kama hakuna wajibu. Lazima utekeleze kile ambacho umepewa kutekeleza, ndiyo udai kile ambacho ni malipo yako baada ya kutekeleza kile ambacho ni cha kutekeleza. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm katika kuifasiri kauli ya Allah azza wa jalla, wailul lilmutaffifin, wakasema kwenye aya hii, pamoja na kuwa aya inawazungumzia wanaopunja kwenye mizani, lakini katika upunjaji wa mizani ni kupunja katika masaa ambayo umeafikiana, umeelewana na bosi wako kuwa utafanya kazi katika masaa hayo, alafu ukapunja katika ule muda. Hii pia ni sehemu katika maana ya at-tatfif. Wewe ni mwalimu, umepangiwa kwa siku ufundishe vipindi vitatu, fundisha vitatu. Wewe ni mwajiriwa labda serikalini, unatakiwa kazini uwepo saa 2 utoke saa 11, ingia saa 2 utoke saa 11, hata kama hakuna anayekusimamia, lakini Allah yarak. Na wallahi utakachokila bila ya jasho hiki ni cha haramu. Kuna kipindi kilipita hapa tulisikia kulikuwa sijui na wafanyakazi hewa, kulikuwa kunatoka mishahara, anayelipwa haonekani, mishahara inatoka hewa, lakini wapo waliokula hiyo mishahara. Huku inasoma kuna mtu fulani, huyo mtu hayupo, mshahara unatoka, yuko mwingine ambaye anapokea, huyu anakula cha haramu. Kwa hiyo wewe Muislamu kwenye kazi, sehemu yoyote utakayosimama, yambaghi an takuna aminan, unatakiwa kuwa mwaminifu. Lakini ili tulipanue hili, wewe ni mwajiriwa, umekabidhiwa sehemu ambayo labda ni kitengo cha fedha. Hiki ni kitengo ambacho kinahitajia ziada katika uaminifu.
Na wengi wetu huwa tunafeli kwenye kitengo hiki. Inawezekana bosi wako hajali, amekukabidhi kwa Allah azza wa jalla, fanya utakavyo, lakini kuwa mwaminifu. Sasa ule uhuru ambao unaupata, kuna wengine huwa wanalewa kwamba bosi wangu huyu mashallah, yeye wala hana shida. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anapiga, anatengeneza faida kubwa kuliko ile faida ambayo ilitakiwa iende kwa mwenye mali, kwa anayemiliki mali. Hii pia ni khiana Waislamu. Wallahi ni bora ukose kabisa kuliko kutumbukiza katika tumbo lako mali ya haramu. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambao mko kwenye vitengo vya hazina, mcheni Allah, iogopeni sana mali ya umma, iogopeni sana mali ya watu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema siku moja akiwahutubia masahaba, anasema man ista'malnahu ala amalin, yoyote ambaye tutampa kazi akatuibia hata kitu kidogo mfano wa sindano, atakuja kuitapika hiyo sindano yaumul qiyama. Yoyote ambaye tumempa kazi. Siku hizi kuna lugha zinatumika, kuna lugha zinatumika. Hata lugha gani ikitumika, alharamu yabqa haraman, haramu itabaki kuwa ni haramu, iwe ni chai, iwe ni zawadi, iwe ni bakshish, itabaki kwamba hii ni rushwa, ni haramu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema yoyote tutakayempa kazi akatufanyia khiana kwa kitu kidogo, hata mfano wa sindano, siku ya Kiyama atakuja kuulizwa. Mmoja katika masahaba akainua mkono akamwambia, ya Rasulullah, naomba nijiuzulu kwenye kazi ulionipa. Akamuuliza kwa nini? Akasema, ya Rasulullah, hili ni gumu. Bwana Mtume akatia msisitizo, pamoja na ugumu, yoyote ambaye tutampa kazi, narudia, alafu akatuibia kitu kidogo hata mfano wa sindano, siku ya Kiyama atadaiwa hiyo sindano. Leo ni wangapi wanajihalalishia mali ambazo hawana uhalali nazo? Na wallahi inafika wakati kwenye haram moyo wako unazoea mpaka unaota kutu, unaona kawaida. Yani leo kuna watu wallahi wananuka haram, kuna watu wananuka haram, mavazi yao haram, kinywaji chao haram, chakula chao haram, na mili yao imekulia katika haram. Ya subhanallah. Tunamuomba Allah azza wa jalla aturudishe katika haki na atupe msimamo katika dini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatueleza kwamba katika alama za kiyama ni uaminifu kuondoka na kupungua. Haya aliyasema wakati fulani alipokuja mmoja katika mabedui akamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mata saa, kiyama kitasimama lini? Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akamuuliza, umejiandaa kwa lipi mpaka unaulizia kiyama? Lakini mwisho akamwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa, ikifika wakati majukumu wakapewa wale ambao hawana uwezo wa majukumu, basi subiri kiyama. Lakini haya aliyasema katika kusherehesha maneno yake alipomwambia kiyama kitasimama pale ambapo uaminifu utatoweka. Idha dhuyi'at al-amru fantadhiri saa, au idha dhuyi'at al-amana fantadhiri saa, pale ambapo uaminifu utatoweka basi kiyama kitakuwa kimekaribia. Akauliza huyu bwana, uaminifu utatowekaje? Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa, watakapopewa majukumu wale watu ambao hawana sifa za hayo majukumu, basi hapo kiyama kitakuwa kimekaribia. Na hii ni sehemu katika kutoweka kwa uaminifu na kupotea kwa amana. Wewe Muislamu, jipambe na sifa ya amana na sifa ya uaminifu.
Kwani hii ndiyo sifa katika sifa za watu wa peponi kama anavyotueleza Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an wakati anataja sifa za watu ambao wataingia Al-Firdaus. Faqala subhanahu wa ta'ala: walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Wale ambao wataingia katika janna, katika sifa zao, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, ni wale ambao wanachunga amana na wanatekeleza ahadi. Kwa hiyo katika sifa za ahlul janna, hifdhul amana, ni kuwa waaminifu kwa maana pana ya uaminifu, ni kuwa waaminifu katika kutekeleza haki za Allah Azza wa Jalla, ni kuwa waaminifu katika kulinda amana walizopewa, ni kuwa waaminifu katika kurudisha madeni kwenye vitu walivyokopa, kuwa waaminifu katika kila sekta ambayo Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu. Si vibaya tukahitimisha na aina moja katika aina za uaminifu, ambapo pia Muislamu anatakiwa ajipambe na uaminifu huu. Ala wa hiya al-amana fi hifdhi sir, ni uaminifu katika kutunza siri. Mwenzako anapokupa jambo akakwambia hili ni la siri, basi litunze, baki nalo. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwalea pia masahaba zake katika hili. Kuna mambo alikuwa anawafundisha baadhi, alafu anawaambia hili usiwaambie watu, na kweli walikuwa hawawaambii watu. Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu siku moja akiwa amepewa lifti na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya farasi au ngamia, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamuuliza Muadh ibn Jabal, ya Muadh, atadri ma huwa haqqu Allahi ala al-ibad wa ma huwa haqqu al-ibadi ala Allah? Ewe Muadh, je, unajua ni ipi haki ya Allah kwa waja na ni ipi haki ya waja kwa Allah? Akasema Muadh ibn Jabal, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtumewe ndio wanaojua. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah kwa waja wake ni waja wa muabudu Allah pasi na kumshirikisha. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki za waja kwa Allah, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni Allah kuto kumwadhibu yule ambaye hajamshirikisha na chochote. Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, afala ubashiru bihi nnas, ewe Mtume wa Allah, haya maneno mazuri unaonaje nisiwabashirie watu? Faqala alayhi salatu wassalam, la tubashirhum fayattakilu, usiwabashirie watabweteka. Kweli haya maneno Muadh ibn Jabal akayatunza kuwa ni siri, isipokuwa baada ya Bwana Mtume kufariki ndiyo akayasema, ili asiingie katika wale ambao wanaficha ilmu. Kwa hiyo unapopewa jambo la mtu ukaambiwa hii ni siri, katika uaminifu ni kuitunza hiyo siri. Muislam hana tabia ya umbea, Muislam hana tabia ya kufichua siri, Muislam hana tabia ya kusema maneno ambayo hajaruhusiwa kuyasema, na huu ni uaminifu. Kwa hiyo unapopewa jambo la mtu ukaambiwa hii ni siri na kwambia wewe, basi na wewe baki nayo, hata kama itavuja itasikika, iwe ni kwa njia nyingine, si kwa kupitia wewe. Na katika siri ambazo zinatakiwa zihifadhiwe ni siri za yale yanayojiri baina ya wanandoa wawili, mke na mume. Hii ni katika siri ambayo ukamilifu wa amana ni Muislamu kuitunza siri ya aina hii. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumeyasema haya, lakini lengo ni Waislamu turudi kwenye Uislamu wetu. Katika sifa kubwa za Muislamu, narudia kwa kusema, katika sifa kubwa za Muislamu ni sifa ya uaminifu. Na wallahi kama uaminifu utatoweka, vitu vingi itashindikana kuvifanya. Kwa hiyo Muislamu, ili ukamilike katika imani yako, jipambe na sifa ya uaminifu, kiasi ya kwamba Muislamu mwenzako akikuona anasema fulani masha Allah, hata umpe nini utakikuta. Lakini hata asiyekuwa Muislamu asikukimbie wewe Muislamu kwamba huyu ukimpa huyu harudishi, utakwenda mpaka kwake, lakini hatokulipa. Hapana, inawezekana kweli umekopa, Na umekwama, kuwa muwazi. Eh bana, nilikukopa, nilikuahidi nitakulipa leo, lakini mambo yangu kidogo hayajakaa sawa, hebu nipe udhuru. Huyu hata kama atakasirika, lakini itakuwa tayari ukweli umeshamfikishia. Tofauti nimekufata hapa, uko hapa, nimekufata hapa, unanikimbia huku. Hii haiwezekani. Hatuwezi kuwa na maisha ya sampuli hii. Tujipambe na sifa ya uaminifu ili tuwe waumini ambao tumekamilika katika imani zetu. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.